Tunaelewa kila nchi ina tamaduni zake, inawezekana huku inaruhusiwa, nchi zingine zinaruhusiwa, lakini kwa kwetu sisi hairuhusiwi. So lazima tuheshimu na tuonyeshe kama tulikosea. So tulifanya nyimbo inaitwa Mwanza. Hiyo nyimbo ikawa hairuhusiwi kwa Tanzania kwa sababu ilikuwa inaonekana ina maneno kidogo yako nanilio. So ikabidi ikawa iko banned, lakini inaruhusiwa kwenye nchi zingine, sio Tanzania. Lakini pia wakasema sio vyema kuiperform kwa sababu najua sisi tunakuwa tuna influence kubwa, kwa hiyo the more tunavyoiperform inakuwa inazidi kusambaa, inafika kwa watoto na nini wa Tanzania. So wakati tunafanya Wasafi Festival tukaenda Mwanza sehemu husika na mizuka mizuka tukajikuta tumeperform. So kwa government haikuwa nzuri kwa sababu inaonekana kama pengine nimedharau, lakini ilikuwa ni mizuka ambayo imesababisha sasa watu wameenda mpaka perform. So na kikweli ikawa ni kosa, na ikiwa kama serikali ikabidi ichukue hatua ya kuban kabisa tusifanye show popote ndani au nje ya nchi. Haikuwa kwa nia mbaya, kwa sababu kuna wasanii wengine pia wapo. Kwa tukiwa sisi hatujatolewa mfano, ina maana wengine pia wataona mbona Diamond na Rayvanny waliachwa. So ilibidi ifanyike hivyo ili kulinda tamaduni zetu za kwenye nchi. Tukafuata taratibu za kuomba msamaha, tukapeleka barua, tukawaambia tulifanya show nyingi lakini hatukuiperform, lakini siku ile ilitokea bahati mbaya. Na tukawaambia pia tuna show zingine ambazo ziko Kenya ambazo na sehemu tofauti ambazo zishalipwa, so tusipo perform itakuwa tutengeneza picha mbaya pia na hasara, kwa sababu sisi pia tunafanya biashara huko. So serikali yetu inatupenda na inatusupport na ikatuelewa katika hilo, so wakatupa ruksa ya kuweza kufanya hizi show, alafu tutaporudi nyumbani tutaendelea na kuna taratibu gani zinafuata kuhakikisha tunakuwa vijana bora zaidi kwenye tamaduni zetu za Kitanzania.